Ladies and gentlemen, welcome to my channel. So this trending story right now ni ya jamaa fulani wa Uber. Kuna msee fulani hivi wa Uber alipeleka client, then akaamua
Ukafanyia hapa.
Sisi wote tunaweza kudanganya kweli?
Ukafanya nini?
Sisi wote tunaweza kudanganya.
Ona demu wako venye anatembea.
Hata mdimu hata haijavalishwa yote.
Mbele ya kila mtu.
Tuiangalie hata na evidence. Ah, mwambie tu kweli ama tutoe evidence.
Eh.
Tutoe. Tutoe.
Sema tu kweli.
Ku have an affair na huyo client. Unaona? So kuna maskani fulani hivi, msee wa Uber alikuwa amebeba a certain woman na ni kama alikuwa drunk, either alikuwa drunk ama alikuwa drugged by the taxi driver. So after amemfikisha akamshukisha kwa gari, then hapo nje tu akaanza ku doze na yeye, unaona? So the boyfriend, mi sijui hadi huyo mtu wa taxi driver alikuwa ameweka akili wapi juu ni hiyo area. So the boyfriend akapata huyo jamaa red handed, mtu yangu. Akapiga msee mablow ma uppercut, ma lower cut, manini nini, unaona macut zingine deadly deadly. Then hiyo story bado haijaisha na sijui nini iliendelea, but ni deadly. So hii inaonyesha hii si first time kitu kama hiyo kutendeka. Maybe ni first time kushikwa, but si first time kitu kama hiyo kutendeka. Maybe ishatendeka, imetendeka, imetendeka, unaona. But sasa siku za mwizi siku zote wanasemaga ni 40. So siku za 40 ndo za ule taxi driver zimefika. Then message kwa wale wasee huenda clubbing na wanatoka kama wamelewa nini nini, hujielewi, unaita Uber. So huyo ako luckily aliokolewa. Kuna mwingine maybe anaweza uawa, unapata unaweza pata wakikudrag hivyo, then kwa hiyo process mtu aamue kuficha evidence, aamue kukumurder. So hapa kama unaenda clubbing ama wapi wapi, kuwa na watu, kuwa rada, usilewe tu ndee, ama lewa baki hapo hivyo penye umelewea, ukiwa sober utaenda. So hiyo taxi driver ina trend, najua mmeona, lakini mi nakuja kurudia story, kufafanua, yani kuongezea ndo iende mbali. Adios muchachos.